Kwa hakika mshike mshike imeanza. Wanachama wa tawi la Yanga we huogopi Magogoni, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, wanasema wamejiandaa kuelekea siku ya mwananchi pamoja na ngao ya jamii tarehe 16 kwenye uwanja wa Mkapa, ambapo Yanga wanasema siku hiyo kwa Mkapa haachwi mtu. 5-5-4 zitaendelea kwa pale walipoishia msimu uliopita, na sasa wanafungua ukurasa mpya kwa watakachokianza tarehe 16.
Kwa msimu huu sina wasiwasi, yaani kwa msimu huu sina wasiwasi, yaani msimu huu ni kiboko yao.
Una salamu gani za kuwapa majirani zako?
Na hapa wajipange, kama ndo kwa vibonde vile wajipange. Kwanza naipenda Yanga, sijalazimishwa, yaani ipo kwenye damu. Kwa hiari yangu naipenda, naipenda, naipenda.
Nimejipanga nipande boti hapa nielekee uwanjani kwenye tukio, niende nikafurahi pamoja na wanayanga wenzangu.
Ina vipi muda wote unafikiri mimi niko pale? Ngoja kwanza, muda wote wewe unafikiri mimi niko pale?
Endelea.
Siku yetu ya wananchi, tumejipanga vizuri
Hebu sometime kuwa muungwana, simu unayo, umefahamu mimi?
kwenye shughuli yetu.
Umefahamu mimi sio muda sasa. Haya jana umeniambia sasa unashindwa bwana
Mwaka huu nimejipanga tena au tumejipanga tena,
Mwambie kelele huyo.
vipi?
tunachukua tena kombe letu au makombe yetu.
Sasa sometime unakuwa kuna lawama za nini?
Wananchi ndo sisi, au makoro tunawapiga bila kuangalia kila siku.
Usiende huko.
Yaani hakuna walichonacho cha kutuogopa sisi. Wagonga kichwani na wagonga kichwani, sina wasiwasi na timu yangu na najiamini. Wale wataendelea kulia kilio tu cha kwenye maji, yani kama samaki. Kwa kutuweza sisi Yanga hawatuwezi, hawana timu. Sababu leo tu nimeenda kuangalia hawana wachezaji, naona wachezaji wote kama mashoga tu wamepaka paka makeup. Sasa mimi timu yangu najiamini, kuna wanaume, wale wanaume maneno maneno tu yanawaponza wale, hawana timu, hawanifungi. Wito wangu waje wasajili au waingie kwenye chama, sababu ukiwa mwanachama mambo mengi unajitengezea. Mathalan ukiumwa au kama mwenyewe unataka kukata kadi ya benki, unakata kadi ya benki mwenyewe. Yaani mambo mengi niseme kwamba nakusaidia kupitia kadi ya Yanga. Na unapoingia uwanjani una maana wajiamini kwamba we sio mshabiki tu, yani we ni mwanachama halisi.
Tumejipanga vizuri, Yanga Day tunaisubiri kwa hamu tuje tuisherekee. Wanachama bado tupo na naipenda Yanga, kwa hiyo tutaendelea kuishangilia kila siku. Watani tunawaambia wajiandae siku ya Yanga Day na siku ya tarehe 16. Yaani hatuwezi kurudi nyuma. Nyuma mwiko, Yanga daima mbele, haturudi nyuma. Yaani ni wembe ni ule ule, wembe ni ule ule. Kama tumefikia hatua fulani, basi tunaendelea.
Mmejipanga labda kufunga Simba tarehe 16 magoli mangapi kwenye ngao?
Yaani Simba wajiandae, mara hii sio 5-5. Yaani mara hii inawezekana ikawa kama 6-6 au 10-10, sio 5-5. Kwa hiyo yani kwa kweli na wasii watu ogope kwa kweli. Yaani tumejipanga vizuri sana na tunajiamini, timu yetu iko vizuri.
Wito wako kwa Yanga kuelekea tarehe 16?
Wito nawakaribisha wanayanga wenzangu kama wanachama wote na sio kwa wanachama, tuishangilie Yanga yetu kwa sherehe, kwa kishindo, na tutashinda na imani.
Matopolo wanakunda tu, wanakwenda tu, kwa sababu tuna wachezaji rasmi wa mbele, sio tokote okote kama wale madabwada. Tuna wachezaji wao wamesafiri, wamesajili mpaka wa Mangansuka. Si hatukusajili wa Mangansuka, tuna wachezaji
Timu ya Simba mshifunga mara 4. Je, kwa mwaka huu mtaendeleza au mtaachia?
wanakunywa tu, kwani twakiwa na mkewe mjini anakamata tu basi, na wale ni wake zetu nakamata basi, hawana nguvu kwetu sie. Kwanza ukiwa uwe mwanachama lazima ukate kadi alafu uilipie, utakuwa mwanachama rasmi.
Katika humu tuna wapenzi na wanachama na mashabiki.
Na mashabiki.
Wajua wapenzi hawataki kadi, kelele tu, lakini kama unakipenda chama cha Yanga lazima utakata kadi na utailipia.
Nikiwa mwenyekiti wa tawi la Mwanakwerekwe Mwarabu wewe huogopi, nategemea tayari nimeshafanya usajili wa wanachama wangu hapungue 50 kuwatia kwenye boti na kuelekea kwenye sherehe za Yanga kesho kutwa kujazo. Kwa hiyo nategemea sana kwamba tumejipanga vizuri kwa ajili ya sherehe zile, na tuna mpango wa kujitahidi hata kutafuta wanachama wengine ambao kwamba wanahitaji kwenda katika safari ile na kuwaorozesha na kuwasaidia mpaka nauli ili kufanikisha lengo letu tulikuwa. Na furaha yetu sisi ndio furaha ya wananchi. Kinyume kufurahi sisi na wananchi hawezi kufurahi. Kwa hiyo Yanga mbele daima mbele, nyuma mwiko. Hilo ndio lengo.
Ni tayari mmeshafunga Simba mara 5, lakini mmeshafunga magoli 5 na mmeshafunga mara 4. Je, hii 554 mnataka ishie hapa ama iendelee mbele?
Hiyo tunategemea itaendelea mbele tu, kwa sababu usajili wetu mara hii sisi zaidi kimataifa, ni timu kubwa zaidi kimataifa. Hapa sisi hatuangalii kabisa, tunajua hakuna kucheza naye kabisa, hatuna kucheza naye kwa hapa sasa hivi. Wao wachapige kelele, wajambo jambo, wafanye nini, lakini sisi timu yetu imesajili kwa ajili ya kimataifa zaidi. Hapa hakuna timu hata moja kufunga sisi. Sisi salamu zetu kubwa ni kuambia tu wenzetu kwamba sisi tumejipanga kwa ajili yao, kwa hiyo na wao wakae tayari kwa hilo.
Nao wanachama wa tawi la Yanga Maungani wanasema jambo lililofanyika tarehe 10 katika uwanja wa Mkapa tayari limewapa matumaini ya kuziona njia za kupita siku ya tarehe 16, ambapo siku hiyo itakuwa ni siku ya matumaini kwa Yanga katika msimu mpya wa ligi.
Kesho tuseme ni siku nzuri kwa Yanga Day, kwanza siku tukufu ambayo inaambatana na siku yetu wananchi. Tuna imani zote ni dalili njema hizi za kwamba jambo letu linaenda vizuri, hasa tukizingatia timu yetu Yanga, hata rangi zake tunazozitumia rangi bora zaidi, manake tukitizama kwenye kijani ndio rangi ambayo tuna kwa mujibu wa vitabu na riwaya iliyopambiwa pepo ambayo ndio tunayo sisi Yanga. Lakini pia tukiambiwa na wale wanazuoni zaidi wanasema rangi ambayo Mungu anaipenda zaidi ya manjano, Yanga anayo. Lakini rangi ambayo nyeusi ni dongo jeusi ambalo tumeambiwa sisi wanadamu. Kwa hiyo kwetu sisi kesho ni siku nzuri, siku bora, tumejiandaa na siku bora na rangi zetu bora, tunataraji mazuri zaidi siku ya kesho. Tumejiandaa vizuri kufurahi siku ya kesho, na tunataraji wachezaji hawatatuangusha. Tuna timu kesho, tunataka kutoa slogan tu ya mpira wetu. Hatutaonesha, hatutofungua vitu vyote. Na tunaonyesha slogan tu kidogo, mpira unachezwa hivi, alafu mpira tutakuja kucheza siku nyingine. Tumeona kesho tunataraji tuwafunze. Kwanza tuwafunze mambo mengi. Nimeona jana, nimeangalia vitu vingi tu, hata taratibu zao zile za kukaribisha mgeni, sijui mgeni nani anaongea, tumeziona hazina dressing tunaweza kusema. Imekuwa kama ndani ya gari la mkutano tu, mara kadandia huyu kadandia huyu, hatuelewi nani MC wala nani. Sasa kesho tunataka tufundishe vitu kama hivyo, kwa sababu ni kazi yetu sio kufundisha. Unajua hawa kesho ikaja tarehe 16 hatutaki tuwafunge nyingi wakavunja timu mapema. Hawa kesho kutwa kiasi cha 3 hivi 2 zitakuwa zinatosha, kwa sababu hawa tukiwafunga wametufunga, wakitufunga wametufunga. Wanaselea mandonga tu kwa sasa kwetu sisi, sio wapinzani wetu, bali kama shemegi tu zetu, shemegi zetu, basi tunatazana
Wote kunaambia Simba kama Mandonga.
kama mandonga tu.
Wito wako kwa Yanga, wana Yanga kwa wengi, lakini je, una wito gani kwa wana Yanga ambao mpaka leo watu bado hajalipia kadi zao, lakini wengine kadi hawana, wengine hawana, unaambia
Wito wangu wana Yanga nasema kwanza walipie zile kadi ambazo ziko tayari, na ndo mtaji na ndo msingi wa Yanga wenyewe. Lakini cha pili, wapya waingie kwa wingi, wachukue ili wapate starehe, kwa sababu tunaona sisi wenyewe tunavyokwenda tulivyo hivi. Haya yote ni furaha. Unajua mwanadamu kaumbwa apate furaha, sasa sio karaha. Sasa hizi karaha zinasababisha wengine wanazeeka mapema. Wapo wako chini yangu mimi ambao wako katika hiyo timu hiyo ambazo zinajiita timu kubwa na wao. Sasa unakuta wachezaji wao wamekuwa wazee zaidi yangu mimi. Sasa naomba watu wahamie Yanga ili walipie kadi Wapatikane wachezaji wa maana. Nimesikia bajeti ya juzi, tumesikia pale imesomwa na tumesikia thamani yetu. Kwa hiyo ile thamani yetu tuithaminishe kwanza kwa kesho, uwanja tujaze tena vyote viwili, ikiwezekana cha tatu kikodiwe. Lakini pia tarehe 16 tukaingie kwa wingi, tuwe wengi, sisi ndio wenye mamlaka wa kujaza huo uwanja, tunatakiwa tukajaze zaidi kwa sababu tunajiamini. Tusiwe na hofu yoyote, tuende tulipie kadi zetu vizuri, tujengeze wanachama wapya, tuingie vizuri, tuende tukafanye mambo mazuri. Wito wangu kwa viongozi, suala la uwanja mimi hili nasisitiza sana, uwanja tujengewe, tukamilishe hiyo thamani yetu tulosomewa juzi.
Mimi nimejipanga nani kesho nani kuingia uwanjani na kusherehekea nani sherehe za siku ya wananchi. Alafu najipanga na jioni kucheza na mechi na Bandari. Sherehe zao zilikuwa nzuri, sio mbaya. Nasikia. Sherehe zao sio mbaya. Wamejitahidi, wameujaza uwanja. Na mimi ninachoomba sisi na wanachama nani wanachama wa Yanga, washabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, na tujitahidi tuwapindukie tuujaze uwanja. Wanachama wa Yanga mimi ninapowaambia tuhudhurie kwenye uwanja, tuujaze uwanja. Tukampige Simba.
Tunategemea Simba amekuja kivingine safari hii, amesema hataki kufungwa tena. Yale maswali ya 5-5-4 hataki. Amefunga magoli 5, amefunga mara 5, amechukua kombe mara 4, yale hataki. Sasa hivi anataka ageuze. Je, mtakubali kugeuzika Yanga?
Maneno tu hayo bwana, yasikushughulishe. Maneno tu hayo. Mfamaji haishi kutapatapa. Unakuja unatoka kule mkondoni kuja kufia bandarini hapo. Yale maneno yasikushughulishe, maneno hayo.
Kwa hiyo unaambia tarehe 15, tarehe 16 utamfunga Simba?
Mimi nakwenda kuchukua nani ngao ya hisani. Oh, sina wasiwasi, nakwenda kuchukua ngao ya hisani mimi.
Eh?
Nakwenda kuchukua.
Kwa nini unajiamini kama hivyo?
Sasa ndio timu na kutoka na kikosi changu kilivyo na kiona kilivyo. Hatari.
Kikosi chenu hakuna
Nimetumia nani bilioni 100. Yeye katumia bilioni singapi 20. Bilioni 20. Hata bilioni 20 na bilioni 100 kweli inalingana kweli? Na wachezaji wenyewe nimeona jana wa kawaida tu. Kuna vijana watamu.
Eh?
Kuna vijana watamu. Aziz Ki na nimemfunga na Aziz Ki hayumo. Yuko Morocco. Unakumbuka hiyo?
Yeah.
Nimemfunga Aziz Ki hayumo, yuko Morocco. Ungeniambia hayupo mmoja.
Nani?
Nani Aucho ndio hayupo, lakini wengine ni Aziz Ki mimi si nani nimemsahau kama alikuwa na Aziz Ki. Nimempiga nani na yeye magoli mawili na yeye yumo nani.
Una wito gani sasa kwa Yanga? Kwa wana Yanga una wito gani sasa? Kwa mashabiki.
Wito na tunataka nani tushangilie timu yetu nani, tuingie uwanjani tuwe na morali wa kushangilia timu yetu tushinde.
Nimejiandaa vizuri kimwili na kifikra na kisaikolojia pia, na naamini kupitia uwezo wa timu yangu. Kwanza nawapongeza viongozi kwa jitihada wanazozifanya kwa kuboresha wachezaji pale pote panapohitajika, wanapoona pengo dogo tu wamekuwa mstari wa mbele. Yaani nawapongeza sana Injinia Arafati, yaani wanafanya kitu bora sana kwenye kuhusu swala la kuboresha kiwango cha Young Africa is best, wanavyoboresha mifumo yao ya uendeshaji wa timu. Tunawapongeza sana viongozi kwa hilo na jinsi wanavyozidi kututanulia timu yetu kujulikana nje ya Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla pia.
Swala lako la tumejipanga vipi kuhusiana na Yanga Day, ukweli maandalizi yako vizuri, hamasa ziko vizuri, nadhani viongozi wamepanga mpangilio mzuri, kwa sababu timu ni uongozi na sisi kama timu uongozi tunao. Chini ya rais wetu Engineer Hersi Said akifuatiwa na makamu wake Arafat na kamati tendaji, basi tuna watu makini, tuna watu madhubuti. Kwa hiyo tunasema timu imeanzia kwenye uongozi. Kwa hivyo uongozi tunao, timu imeanzia kwenye wanachama, wanachama tunao, na timu imeanzia kwenye wachezaji, wachezaji tunao. Swala la tarehe 16 hilo ni swala la muda tu kufika inshallah. Tuombe Mungu, tuombe no hai, Mungu atuweke uzima. Hilo swala la maandalizi yameshakamilika, kwa sababu sisi mchezo huu kwetu sisi ni rahisi sana, kwa sababu sisi hatuna hofu na wao, isipokuwa wao na hofu na sisi. Sisi hatuna hofu na wala hatuhofi hata kidogo. Na sisi tarehe 16 hatuhofii Simba. Sisi tunajipanga zaidi kimechi ya kimataifa. Kuhusiana na masuala ya Simba, sisi hivi tushaachana nayo, kujadiliana masuala ya mechi ya Simba sijui nini, yani kukaa kuumiza kichwa kwa sababu ya Simba, sisi hilo hatuna tena swala hilo. Simba ikija kama timu nyingine kama Dodoma Jiji, kama Coast, yani hatuiwazii. Inafika pahali sasa ratiba ikitoka kama leo na kesho tunacheza nao, kwa sababu hatuwazii tena.
Wito.
Wito kwanza, napenda kutoa wito wanachama wapenzi wa jamii. Wajiamini kama wanavyojiamini viongozi wetu, basi na sisi tujiamini wanachama na wapenzi na viongozi wa matawi. Na pia natoa wito kesho inshallah tukijaliwa haina uzima, tufikeni kwa Mkapa sote, tujaze uwanja, viwanja vyote viwili, na ikiwezekana tukae mpaka barabarani, tufunge barabara ili gari zisipite kabisa mpaka tumalize shughuli yetu. Na pia tunatoa wito kwa wanachama hususan wa tawi langu la Maungani, wanachama ambao wana kadi, ambao wana kadi 78 sasa hivi, basi nawaomba sana walipie zile kadi zao. Ile bajeti ambayo iliyotajwa juzi milioni 33 si haijaja tu kwa vitabu, lazima tutoe sisi, tujitolee, tutoe, tuchangie timu ndio itakamilika ile bajeti. Lakini pia ile samani iliyopigwa bilioni 100 sio kama ile samani imekuja tu hivi hivi. Kuna utafiti ulifanywa, sio kama watu wanavyokuwa wanafikiria. Watu wenye akili zao, watu wenye elimu zao wamewekwa, wamefanya ile samani. Na thamani ya timu inakuja kwa ubora unaofanya viwanjani na ubora ulivyojiwekeza katika vitega uchumi. Na sasa hivi Yanga sisi tumejiwekeza sana, na ndio maana umeona tunajeuri mpaka Mzize tukumuuza, kwa sababu tayari fedha tunazo za kutosha za kwa kusema sisi, kwani wao Waarabu wana kitu gani na sisi tuna kitu gani? Haja yake kazi mpira, haja yake apate pesa nzuri. Kwa hiyo na sisi pale tuna pesa nzuri za kuwalipa wachezaji vile vile, na ndio maana wanafurahia kuwepo pale kwenye Yanga. Wanacheza kwa furaha. Unaona sasa wa Yanga kwenye pichi wana furaha, hawachezi kwa majonzi wala kwa huzuni. Kwa hivyo tunatoa wito watu wajitokeze kwa wingi kesho na tarehe 16, wasiwe na wasiwasi. Wachukulie kama ni Dodoma Jiji tu ile. Wasiwe na wasiwasi wote. Miongoni wanasema tuna matawi yetu, basi na hili pia ni tawi letu la kwanza, namba 1. Ile Simba tawi letu namba 1, tena kufuatiwa kina Dodoma Jiji na kina mengine, lakini Simba ni tawi letu namba 1 kwa sababu katoka bavuni kwetu.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.